Za muda huu, ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa wanawaletea taarifa zinazoendelea huko nchini Marekani. Baada ya kupenyezewa bwana wa Kenya wameamua kuanza kuchomana baada ya kauli na agizo la Rais Trump kwamba kuwakamata raia wote ambao wa nchi nyingine ambao wameingia nchini Marekani kiholela bila permit ya kuishi mule. Sasa utakapomchoma mwenzako, yani utakapomwonyesha mwenzako kwamba yeye hana permit kwa polisi, basi unapewa dola za Kimarekani 750. Sasa Wakenya inaonekana ndo kazi wanaoifanyia wenzao, na baadhi ya Wakenya wamekamatwa na kuanzisha safari ya kurudi majumbani kwao. Sasa hawa ni baadhi ya Wakenya ambao wanawasanua wenzao, wanawaambia wenzao juu ya kinachoendelea Wakenya wanavyofanyiana. Kwa hiyo wanapeana tahadhari kwa ajili ya kuishi vizuri. Sasa hii ni imetokea baada ya Rais Trump kuagiza kwamba watu wote wanaoishi nchini Marekani bila permit ya kuishi katika nchi hiyo basi warejeshwe kwenye nchi zao. Sasa sikiliza hao Wakenya wanavyolalamika baadhi ya wenzao kuwachoma. Asante sana, endelea kuangalia na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali.
D103. This is the police department with the search warrant. Exit the residence one at a time through the front door. Darnell Njuguna, you are under arrest. Grandfather Cliff inside. All occupants of 1 2.
Na manyonyo. Manze hata Trump hajamaliza siku 3, Wakenya hapa mshaanza kunini kusetiana jo. Sasa hapa hivi Chicago, unajua Department of Homeland Security walisema ni aje, ukijua mtu ana mapepa ni aje, kuna hii namba we tudungie, alafu huyu jamaa tutamround, alafu wewe tunakupatia 7 chwani jo. So kuna huyu na kwanza mimi kwanza naenda kusema jina yake. Umeseti nani? Seti yao makwela wawili jo. Sasa hiyo makwela wawili wamedandiwa manze, wamedandiwa leo leo Chicago jo. Unajua leo watu karibu so 8 wamedandiwa USA jo. So msee amepigwa 7 chweza mbili. Hii ni pesa ngapi? 1500 ama ni ngapi hata sijui. Ah jo, mimi nimesikia story jo, nimesikia udu. Alafu unajua ni aje? Mimi najua niliambia majamaa.
Nimetoka kuscroll TikTok mazee, nikakama cross hii post ya huu jamaa. Huu jamaa ni karao, ni karao Texas, na alikuwa anapeana story vile kwa shift jana Wakenya wawili walipiga simu kushtaki Wakenya wengine. Watu wangu jichungeni. Yeye ukipata hiyo post enda usikize hiyo post by the way ya huu karao. Yeye anasema alikuwa shift na badala usu umsee anapiga simu. Mtu wa kwanza akapiga simu, akiangalia namba, jina, anaona ni jina ya Mkenya. Akachukua anaongea na yeye, kumbe huu Mkenya hapo Dallas alikuwa anapiga kushtaki ati kuna jamaa ako hapo hana makara. Na akanini akapeana kila kitu, details kila kitu. Huyu ni mtu wa kwanza. Kukakaa kidogo mtu wa pili akapiga. Another Kenyan. Huyo alikuwa anashtaki mother fulani ati alikuwa ana marry mlami for ati hiyo marriage ilikuwa fake. Alikuwa na marry mlami kwa paper. Anamshtaki hivyo. So jamaa kwa hapo, yani law enforcement. So badala hawa Kenya wapige, badala Kenya wapige hiyo nini, wanapiga kwa karao. Fortunately msee akashika hiyo kitu. Na hey, mimi after kusikia hiyo ndio, na hizi story zote tumekuwa tukisikia, ndio unajua it is happening. Hey, kuna Wakenya wengi sana wamekuwa kingoja hiyo opportunity. Kuna mtu anajua story yako, mtu wangu anajua kila kitu yako. Amekuwa kikungoja kitu amekuwa kingoja kitu kai vile anaweza kuturn in.